Kutoka Kigoma, bondia Karim Mandonga anatarajia kufanya pambano na bondia Soti Mdudu kutoka mkoani humo, pambano ambalo linatarajiwa kufanyika Agosti 27 mwaka huu katika fukwe za Ziwa Tanganyika, Kidiama. Hata hivyo, bondia kutoka Kigoma Mdudu ameahidi kumchakaza Mandonga na kuonyesha tambwe zake, huku akisema hatishwi wala kuogopa tambo za Mandonga ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni, kwake hazimuogopeshi. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ndio tambwe za bondia Mdudu kutoka Kigoma ambaye hivi karibuni atakutana na bondia Karim Mandonga.
Kwa majina yangu halisia naitwa Soti na jina linalotumika sana hapa Kigoma Mdudu. Mdudu ni kitu kingine kabisa, sababu mdudu una sumu. Na kama unatambua mdudu una sumu, ukikuuma huwezi kupona kwa sababu unakuwa umejaa sumu. Na katika swala la pambano la tarehe 27 kati yangu Mdudu na Mandonga, mimi namkaribisha sana. Na kwa maneno yake mazuri mimi niseme sio mabaya, ataijua Kigoma kwamba Kigoma ndio mwisho wa reli, ndiko reli inaishia au treni inaishia. Kwa hiyo ukishafika Kigoma kuendelea mbele mpaka upande meli, hakuna usafiri tofauti na meli. Akaribie sana. Narudia kumwambia barabara ya vumbi haina zebra. Siku zote haina zebra. Msimu wa maembe ukiwepo ni furaha kwa ngedere. Kwa hiyo mimi naona Mandonga kwangu ni sawasawa na msimu wa maembe. Alafu mimi ni ngedere, lazima niwe na furaha. Mimi sitishiki na maneno ya mtu. Naangalia kazi, kwa sababu kasema yeye afungi buti. Mimi nafunga buti. Nitamuonyesha kwamba mfunga buti ndo anasababisha yeye aishi. Sioni chochote kinachonitisha kwa Mandonga tofauti na maneno yake ya shombo. Mimi nimwambie tu najiamini 100% na nipo nimefunga buti kwa sababu ya Mandonga. Akaribie sana Kigoma. Wakazi wa Kigoma wamenituma kufanya vizuri, ninawaahidi nitafanya vizuri kama wanavyotaka. Kwa sababu nikipigwa mimi imepigwa Kigoma. Sitakubali kushusha mkoa wa Kigoma. Ila nahitaji ni unyanyue mkoa wa Kigoma. Kigoma toki mzembe. Mwisho wa reli, barabara ya vumbi haina zebra.
Mazoezi umejipangaje kwenye mazoezi? Unapiga mazoezi ya namna gani pengine?
Mazoezi, napiga mazoezi mengi kama ulivyofika jimu hapo unaona. Niko vizuri. Niko na makocha wangu, yupo kocha Juma. Wako wengi sana. Yupo kocha Isa, wako wengi sana. Yupo Pata kutoka 04, wako wengi sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimejipanga na makocha wangu walivyonituma kazi, nitaifanya kazi vizuri kama wanavyotarajia. Okay, mimi niseme tu kwamba niko upande wa pili, natoka ndani ya Suma JKT Guard katika mkoa huu wa Kigoma au Tanzania nzima. Niseme tu kwamba hata kampuni yangu ya Suma JKT na kwenda kuisimamisha vizuri. Wajue kwamba kuna watu ambao wanao na ndio maana wako katika ulinzi. Kwa hiyo niseme tu kwamba huo ulinzi na utumia kule nitakwenda kuutumia katika pambano la Mandonga. Mandonga wakati anakuja Kigoma awaachie ndugu zake picha ya ukumbusho, akijua anakwenda kwa Mdudu, barabara ya vumbi haina zebra. Akaribie sana Kigoma, mwisho wa reli.
Jina naitwa Mwandu Abubakari Mwandu aka Chai. Kwanza tuna muda mrefu hatujana mapambano Kigoma. Nadhani ni muda mwafaka wa kuleta pambano Kigoma usiku wa vitasa Kidiama pale. Ni pambano zuri kiukweli, ukija zingatia Mandonga hapa katikati alichezea kwa kaoneka. Kwa hiyo sio mbaya. Na sasa kaja kaziacha point hapa Kigoma, maana Mdudu naye si mdogo. Aje amejipanga, maana ashazoea kula pweza huko na kula mgebuka watu mawese. Huko ndio kwao na msosi. Kwa hiyo aje amejipanga. Sasa nasema anampiga mtu ngumi kama ngoma. Sasa itamgeukia hii. Kwa kifupi Kigoma ni watu wa burudani. Kwenye mpira tunafanya vizuri, kwenye sanaa kwa maana ya music tunafanya vizuri. Hata kwenye masuala ya ndondi tunafanya vizuri. Nadhani ni muda mwafaka sasa wa wadau wa michezo mbalimbali, sanaa na nini kuja kufanya mambo Kigoma.
Kwa majina halisi naitwa Subira Haruna, ni mzao wa Kigoma. Kwa hiyo kwa mimi nashauri kwa hili pambano Mandonga hapa hawezi kutoka hapa. Kwa Kigoma ndio mwisho wa reli na hapa lazima achezee vitasa. Vitasa hapa lazima achezee. Mandonga hapa hawezi kutoka hapa. Mimi mwenyewe anitishi kwa sababu mpambanaji wetu wa Kigoma yuko vizuri. Kwa hiyo Mandonga hapa nahisi kabisa hatoki kabisa hapa. Hawezi kuchomoka kabisa.